Habari ya uzima ndugu zangu, na wasalimu kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Nagusia kuhusu vitamini ya muhimu kuliko vitamini zote kwa ajili ya ngozi zote ndani ya mwili, ngozi yote ya mikononi, ngozi ya uso. Vitamini hii ni moja ya vitamini ya muhimu kuliko vitamini yote kusuluhisha matatizo yako yote ya ngozi. Hii inaitwa vitamin C. Ndugu zangu, tunaweza tukatumia dawa lakini sio milele. Tunaweza kutumia tiba asilia lakini sio milele. Tunaweza tukatumia supplement lakini sio milele. Tunaweza kutumia dawa za pharmacy lakini sio milele. Hata tiba, hata tunaweza kutumia dawa za kupaka sio milele. Kwa sababu gani sio milele? Kwa sababu kitu ambacho tunatakiwa tukitumie milele na ambacho tunaweza tukakitumia milele na ndo tumeumbwa nacho mabilioni mabilioni ya miaka mingi nyuma ni nutrition au chakula. Ndio tunapogusia kwenye vitamin C na ngozi. Kwanza bidi ufahamu vitamin C. Vitamin C ni moja ya vitamin ambayo inahusika kujenga ngozi, ukuta wa juu wa ngozi. Ukuta wa juu wa ngozi unamaanisha nini? Vitamin C, ukuta wa juu wa ngozi kwanza unaitwa epidermis. Umeona uso wangu unaoniangalia hapa? Hii yote ni epidermis hii. Hii epidermis, ngozi hapa layer yote ni epidermis. Epidermis ni ukuta wa juu wa ngozi, wa layer juu wa ngozi. Na hii epidermis, ukuta wa juu wa ngozi, inajengwa na kitu kimoja kinaitwa collagen. Collagen ni nini? Collagen ni protini maalum ambayo ndio hii kazi yake kujenga ukuta wa ngozi wa ndani na wa nje wa ngozi. Ukuta wa ngozi, ukuta wa nje wa ngozi ndio kama ngozi unavyoniona, ukuta wa ndani wa ngozi ndio maana vitamin C inahusika kujenga mfumo wa mishipa ya damu. Mfumo wa mishipa ya damu kwa Kiingereza unaitwa vascular system, ambao mfumo wa mishipa ya damu kama artery, veins na capillary. Na ndio maana wale wanawake ambao unakuta wanapata michirizi au spider vein, mapungufu makubwa ya michirizi, wanawake wanapata mishipa kuonekana ile ya kijani, huo ni mapungufu ya vitamin C. Ndipo inapelekea wanawake kupata michirizi. Vitamin C inapelekea wanawake kupata michirizi. Kwa hiyo turudi kwenye swala letu la vitamin C. Vitamin C inahusika kujenga epidermis, ambayo nimesema epidermis inajengwa na collagen, ambayo collagen iweze kufanyika kujenga ndani ya mwili. Collagen inahitaji vitamin C. Asilimia 80 mpaka 90 mpaka 70 ya collagen inajengwa na vitamin C. Bila vitamin C hakuna collagen, unapata matatizo ya ngozi na uzee unakuja haraka. Umeona? Na ukiangalia kwanza, kwanza tuangalie vitamin ni nini kiujumla. Unajua katika video zangu zote za nyuma sijawahi kueleza vitamin ni nini. Eti vitamin ni nini ndugu zangu? Fahamu vitamin kwanza. Vitamin kama vitamin. These are cofactor for metabolic process. Achana lugha ya Kiingereza niliyotumia, hiyo lugha ya kitumwa. Ndio maana tufanye tuone sayansi ni ngumu, kumbe ni rahisi. Mimi nitakavyoelezea hapa kila mtu mpaka mtoto wa miaka 7 mpaka mtu mzima ataelewa, na ni haki yako kujua ukweli kwenye afya. Vitamin na cofactor. Cofactor maana yake nini? Vitamin na cofactor. Vitamin zote ni cofactor. Yaani maana yake cofactor ni wasaidizi wakubwa, ni msaidizi mkubwa. Ina maana bila kuwepo hicho kitu hakuna kitakachofanyika hapo. Umeona? Bila kuwepo vitamin C, collagen haiwezi kutengenezeka. Bila kuwepo vitamin C, ngozi inaharibika na madhara utayaona. Umeona? Kwa sababu pia vitamin C hii hapa vitamin C unafahamu kwanza vitamin C kuna aina za vitamin mbili kwanza. Kuna vitamin za water soluble na fat soluble. Vitamin water soluble, water maana yake ni vitamin ambazo zinakaa kwenye maji. Zinakaa kwenye mfumo maji maji mwilini na zinapotea kwa njia ya maji. Na pia kuna vitamin ambazo zinakaa kwa mfumo wa mafuta ndio zinaitwa fat soluble. Umeona? Zinakaa mfumo wa mafuta. Nitazielezea siku nyingine, lakini leo naomba tudili na vitamin C peke yake. Vitamin C ni aina ya vitamin ambayo inakaa kwenye maji na pia inapotea kwa njia ya maji. Umeona, mwilini inakaa kwenye maji maji mwilini inapotea pia kwa njia ya maji. Na pia ndio maana vitamin C inapotea kila siku unavyoenda kukojoa. Kila siku unapoteza vitamin C kila siku. Ndio maana inabidi kila siku uingize vitamin C, ule vyakula vya vitamin C ambavyo nitavitaja hapa, wala usijali. Kila siku inabidi ule vyakula vya vitamin C nitavitaja, usijali. Umeona? Ufahamu vyakula vipi, matunda ipi na mboga za majani zipi. Umeona? Kwa vitamin C pia inahusika kwenye kutulinda sisi kutokana na mionzi au miale ya jua. Unapotoka mionzi miale ya jua, mionzi, kwanza fahamu kwanza, usije mkanisema kwamba nasema jua ni baya kwa ajili ya ngozi. Jua ni muhimu kwa ajili ya ngozi sana. Umenisikia? Jua ni muhimu sana, ila kitu chochote kikizidi ndani ya mwili kinaleta matatizo ndugu zangu. Kwa sasa Jua vitamin C inatulinda kwa kitu kutokana na kitu kinaitwa photo damage. Photo damage ni madhara yanayotokana na mionzi au mwanga wa jua ambayo yakizidi, vitamin C ndio inatulinda kwa ajili ya inatulinda collagen yetu, ukuta wa juu wa ngozi dhidi ya mionzi ya jua mikali ambayo inapitiliza. Vitamin C hii pia ndio maana pia ukiangalia vizuri mafuta mengi ya wanawake wanaopaka kwa ajili ya kuondoa uzee, mafuta, serum, zile lotion kwa ajili ya kuondoa uzee, michirizi nyingi zote zimejaa mle, zimejaa vitamin C. Vitamin C ndio imejaa mle. Sasa kwenye kupaka tu ya mafuta, serum au lotion, ile una solve tatizo nje ya mwili. Ukitoka juani tatizo linarudi pale pale, unakuta unapoteza muda tu. Una solve tatizo nje kwenda ndani ya mwili, na huku tatizo linaanzia ndani ya mwili kwenda nje na natatulika pia ndani ya mwili kwenda nje, ndio suluhisho la kudumu la muda mrefu. Umeona? Sio kupaka serum peke yake. Umeona? Sasa vitamin C ndio inahusika kujenga hata mishipa ya damu, sio tu layer juu ya ngozi, hata mishipa ya damu inahusika. Umeona? Na ndio maana chanzo kimoja kikubwa cha mapungufu ya vitamin C inapelekea watu hata kupata mishipa kupasuka, ambao hata stroke ile mishipa kupasuka au damu kuganda inapelekea stroke kabisa. Sababu ukiangalia mishipa ya damu, hii mishipa ya damu hii, kwa mfano ndio mshipa wa damu, umeona? Nikwambia vitamin C inahusika pia kujenga mfumo wa mishipa. Huu ndio mshipa wa damu wa artery, tuashumu ni artery, umeona? Layer mstari unaojenga huu artery wote huu hapa na huu pia, huu ni unaitwa endothelium cells. Endothelium cells ni huko ndani, ukuta wa nje huu unaitwa epithelium cells. Zote hizi endothelium na epithelium cells ni collagen. Collagen ni nini? Collagen inajengwa nini? Sema collagen inajengwa na vitamin C. Kwa hiyo yote ile ya nje pia inahusika, inajengwa na vitamin C pia. Kwa hiyo vitamin C inahusika pia kusaidia wagonjwa hata wenye stroke, mishipa kupasuka, wanahitaji wale vitamin C pia nyingi za kutosha kuweka mishipa mizuri. Ndio maana vitamin C ikipungua ndani ya mwili mtu anapata michirizi. Ina affect mishipa, unaona kabisa mishipa inaharibika, inakuwa ya kijani, inaitwa michirizi au spider veins. Unaona spider veins wengine wanaita kitaalamu. Ila mapungufu makubwa kabisa ya vitamin C, mapungufu makubwa ya vitamin C mara nyingi watu tunaona na tumeyazoea, madaktari wengi wanajua, wataalamu, yani kama vile fizi kuharibika au kutoa damu, fizi inaharibika inatoa damu, pua kutoa damu pia unakuta puani mtu akatoka damu, michirizi pia, umeona mtu anapata michirizi. Sasa unakuta watu kama hawa, ina maana wana mapungufu makubwa ya vitamin C, yani mpaka mtu kufikia huku, ina maana siku ya kwanza ulikojoa ukatoa vitamin C labda 10%, kesho ukatoa vitamin C 10, ikajikusanya mpaka ikawa 20, mpaka ikafika 90. Sasa kila siku unatoa vitamin C. Ndio maana kwamba vitamin C ni vitamin ambayo inakaa kwenye maji na inapotea kwa njia ya maji. Kwa kila siku unapokojoa pia unatoa vitamin C. Kwa hiyo unakuta unakojoa mapungufu yanakuwa makubwa mwilini, yanapotea mpaka inafika 90%, dalili unaweza kuziona kama hizo kubwa. Umeona? Kwa sasa nitatajia pia na vyakula uweze kurudisha vitamin C mwilini. Umeona? Hii vitamin C pia huwezi wale wanaotumia mafuta serum lotion, nimekwambia wana solve tatizo nje ya mwili, sio ndani ya mwili. Kwenye kusolve tatizo kabisa, bila solve ndani ya mwili kwenda nje, si ndio? Na ubidi ufahamu kwanza inachukua muda gani. Ngozi ya binadamu unayoiona hii inabadilika kila baada ya siku 14 mpaka 21 kutokana na unachokula, sio unachopaka. Umeona? Ngozi ya binadamu inabadilika ndani ya siku 14 mpaka 21 kutokana na unachokula, sio unachopaka. Nitawaeleza solution nini. Umeona? Vyakula vya vitamin C ambavyo inatakiwa tule ili tuweze kusuluhisha ile tatizo. Vyakula vya vitamin C ni kama vile kwa upande wa nyama, wewe unatarajia kwa upande wa nyama vyakula vya vitamin C, usije ukaenda ukala paja la kidali cha kuku au paja la kuku au mividole au miguu ya kuku au ukazani labda utapata vitamin C. Sio sehemu ya nyama zote zenye vitamin C. Sehemu za nyama zenye vitamin C ni kama vile maini, figo, ubongo pia na vitamin C. Yes, sehemu za nyama zote, nyama zote zina vitamin C sehemu hizo. Na kwenye mboga za majani, kama huwezi kula au upendi nyama sana, kwenye mboga za majani ni kama mchicha. Mchicha balaa una vitamin C nyingi za kutosha, si mchezo. Umeona, inaondoa uzee, si mchezo. Vitamin C inapatikana mchicha. Pia pilipili hoho, hoho zimejaa vitamin C nyingi, si mchezo. Cabbage pia na vitamin C nyingi sana, inajenga collagen, si mchezo.
Pia limao inajulikana vitamin C iko nyingi sana, vitamin C kwenye limao. Pia bilinganya, nyanya chungu na vitamin C. Yes, kwa upande wa mboga za majani. Na kwa upande wa matunda, kuna watu wengine matunda hawezi kula yenye sukari. Kwa watu wenye visukari wasitumie matunda yenye sukari. Umeona? Kwa upande wa matunda, matunda ya vitamin C ni kama maembe na vitamin C nyingi, mapapai yana vitamin C nyingi, machungwa yana vitamin C nyingi, mananasi yana vitamin C nyingi. Umeona? Yes. Na inabidi umaintain kula hivyo vyakula kwa muda siku 14. Yaani kwanza siku 7 tu utaona ngozi yako inang'aa kama ya kwangu. Umeona? Siku 7 tu utaona ngozi yako inang'aa kama ya kwangu au zaidi, hata kama zaidi ya kwangu inang'aa kabisa. Umeona? Na ninaposema ngozi namaanisha hadi vidole utaona vina change, vitu kibao viwili vinaona vina change. Sio unapaka vile za kupaka unaona sehemu moja ndio ina change, sehemu nyingine za mwili zinabakia, unakuwa kama una rangi mbili. Usifanye hivyo ndugu zangu, especially dada zangu. Sio kosa lenu, ni haya makampuni yanataka kutushika tu vichwa. Umeona? Kwa jinsi ya kusuluhisha haya matatizo ni kupitia kula vyakula vya vitamin C ndani ya siku 14 mpaka 27, na hivyo ndivyo tunavyomaliza. Na kuna swala moja, kuna hizi juisi ambazo tunazikuta dukani zimeandikwa very rich in vitamin C. I say zikimbieni zile juisi, ziogope, na sio kweli, sio kweli. Juisi nyingi ambazo unakuta zimeandikwa rich in vitamin C, ukifungua nyuma kule ile vitamin C iliyoandikwa unakuta imeandikwa pale inaitwa ascorbic acid. Ascorbic acid. Sasa hii sio vitamin C full kwanza, hicho cha kwanza sio vitamin C full. Hii ni sehemu ya vitamin C tu. Ni kama vile mti mzima, wanasayansi wanaingia laboratory wanachukua kile jani moja wanatuambia hii ndio vitamin C, ascorbic acid. Hii ni sehemu ya vitamin C, sio vitamin C complete iliyotimia. Umeona? Kwa sababu vitamin C inapatikana ya Mwenyezi Mungu yenyewe ya asili, ukila vitu vya Mungu. Mungu ana akili wewe. Kuna mtu kana akili kama Mungu duniani atakuja kutokea. Vitamin C inapatikana kwenye asili, vinapatikana vitu ambavyo vinaendana na familia moja, yaani unakula mti mzima. Umeona? Sehemu ambapo inapatikana vitamin C mara nyingi huwa pia madini ya kopa yanakuwepo. Sehemu ambapo inapatikana vitamin C mara nyingi pia madini ya vitamin K2 yanakuwepo. Sehemu ambapo inapatikana vitamin C pia hiyo ascorbic acid inakuwepo, ni moja wapo kati ya vitu vitatu. Sehemu pia ambapo inapatikana vitamin C kunakuwa kuna vitamin P. Najua mjasikia vitamin P, Vitamin P, P kabisa, P hivi, yes, P. Najua mjasikia, mjaambiwa, lakini vitamin P ipo. Unaweza kaiangalia Google. Vitamin P ni P stands, inasimamia permeability. Hiyo inahusu ufyonzaji na kuruhusu vitu vingine na kutoka kwenye mfumo fulani. Vitamin P inahusika kama ni kama vile kwenye kutoa uvimbe, anti-inflammatory, inasaidia kutoa uvimbe. Antioxidant ndio hii hapa, ascorbic acid ni sehemu ya vitamin C, ni sehemu tu ambayo ni antioxidant. Umeona, sio vitamin C. Kwa hiyo unapokunywa zile vitamin C za dukani, kwanza ina sehemu moja tu, sio complete vitamin C. Umeona? Haijakamilika. Kwa hiyo kwanza hatujaambiwa hilo, nishaambia. Cha pili, unapokunywa juisi ya dukani ambayo imeandikwa rich in vitamin C, wamepanga hivyo. Juisi ya dukani, hem, jiulize kwanza, juisi ya dukani yenyewe inakaa muda mrefu dukani, supermarket inakaa muda mrefu bila kuharibika. Kwa sababu gani chungwa ukiweka dukani lenyewe la asili linaharibika? Hicho tu logic hiyo kwanza. Sasa niulize kwa sababu gani? Pia vitamin C ya juisi zinazopatikana dukani ambazo zinaambiwa ni za machungwa, sio za embe, na vitamin C wanasema au ascorbic acid, hiyo sehemu ya vitamin C ambayo sio full vitamin C, ile unakutaga inapitia hatua inaitwa pasteurization, inakuwa pasteurized. Ukisoma nyuma ya box unakuta zile juisi, someni jamani, mkao mfahamu, nishaambia someni. Nyuma ya box mara nyingi zile za juisi zimeandikwa pasteurized. Pasteurization ni hatua ya kupiga moto, kuchemsha muda mrefu zile juisi ili ziweze kuhifadhiwa muda mrefu dukani na supermarket. Hii juisi zikikaa muda mrefu supermarket na ofisini, inabidi zipitie pasteurization, ni hatua ambayo inahitajika kuchemsha muda mrefu kwa moto. Zipigwe moto ili iweze kukaa muda mrefu. Sasa vitamin C kwenye moto, ukichukua hata chungwa lenyewe lile ukalipiga moto ukachemsha machungwa au limao ukachemsha, vitamin C inapungua au inakufa nguvu kwa muda mrefu kabisa, inapungua asilimia kubwa. Kabisa mko mfahamu, vitamin C inapungua. Kwa wale ambao unakuta unachukua limao unaweka kwenye sufuria unachemsha, unakunywa, unakuta unapunguza vitamin C balaa, unapunguza nguvu yake.
Unakuta mfahamu, lakini huo ndio ukweli. Kwa hiyo ndio maana hata mboga za majani tunashauri upike mboga za majani ili usiziunguze. Umeona, upike standard fulani ziive uzitoe. Sasa zile juisi za dukani unakuta zinapigwa moto, si mchezo, ili uweze kukaa muda mrefu sana supermarket na madukani. Ndio maana unakuta juisi za dukani kama una michirizi, fizi kuharibika, kutoa damu, dalili za vitamin C haitakusaidia kabisa, utapoteza muda. Nenda kafuate vyakula vyenyewe namba moja. Na swala la kusolve michirizi kwa njia ya kupaka mafuta serum, ili unapoteza muda pia. Anza kwanza kusolve ndani ya mwili kwenda nje, utaona matokeo haraka sana, utanishukuru. Yes, au pia kwenye kupaka mafuta hayo, kuna dada mmoja ambaye namfahamu anauza mafuta ya limao original kabisa ya limao, na mimi ndo nayatumia na nayapaka natural organic. Yani unaweza ukanywa kwanza mafuta na pia unaweza ukapaka. Umeona? Yaani kama mafuta ya asili unanunua dukani hauwezi ukanywa, basi unapaka tu, kinywa inakuletea matatizo kwenye tumbo, basi inakuletea matatizo pia kwenye ngozi, kwa sababu nimwambia ngozi iko nje ya mwili na ngozi iko ndani ya mwili, na zote zinajengwa na vitamin C. Umeona? Na huyo dada mmoja anauza mafuta ya asilia, anakamua kabisa limao. Unajua anakamua limao, inatoa mafuta. Yes, limao inatoa mafuta na yananukia mafuta, na unaweza ukanywa ukapata vitamin C. Haya hapa, unaweza ukanywa mafuta haya ukapata vitamin C, au ukajipakaa mafuta ya limao haya, anauza shilingi 15,000. Yes, dada mmoja anauza mafuta ya limao, nitakuunganisha naye, mkinicheki unapata mafuta ya limao kwa shilingi 15,000. Ni lemon kabisa, ndimu, lemon, limao na vitamin C. Umeona? Yes, namba ya simu nitawasaidia muipate. Ni lemon kabisa, unaweza ukachukua haya ukapaka, na pia unaweza ukachukua haya ukayanywa pia eh. Limao kabisa. Umeona? Naweza nikanywa. Sorry, naweza nikanywa na pia naweza nikapaka. Umeona? Umeona ngozi yangu kwanza ninapopaka. Nang'aa mwenyewe, naondoa uzee. Umeona? Ndani ya mwili inasaidia na nje ya mwili inasaidia. Ila kama mafuta unayopaka huwezi ukayanywa, unapaka, ndugu yangu, ukweli kwamba inakuletea madhara, inakuandaa matatizo fulani mbeleni utakuja kuyapata. Kwa hiyo ni cheki Dr. Chris, utapata mafuta ya vitamin C, nitakuunganisha kwa hiyo dada, unapata mafuta ya asilia. Hata mtoto akiacha hapo akianywa hayana shida, yale mafuta uliyoacha hapo mezani ya kujipaka. Akinywa mtoto hapo, si anaenda hospitali huyo? Akinywa hata kimfuniko kama mafuta kama akanywa mfuniko, mtoto anaenda hospitali. Sasa unategemea wewe utakuja kwenda hospitali mbeleni kwa ajili ya mafuta. Kwa hiyo karibu ndugu yangu uchukue mafuta original ya asilia kabisa ambayo yanatokana na limao kabisa. Original. Na kuunganishwa kwa hiyo dada, unanicheki kwa namba yangu ya simu hii hapa. Nitakuunganisha naye atakusaidia. Na mimi pia niko For How International Clinic, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakajaribu kula vyakula vya vitamin C lakini bado wakashindwa kupata matokeo kabisa. Kwa sababu gani watu wanaweza kula vyakula wakashindwa kupata matokeo? Kwa sababu pia mtu anaweza kuwa na uvimbe ndani ya tumbo. Uvimbe unaleta madhara kwenye mwili, kufyonza chakula na kuvunja vunja vyakula. Kwa ukija sisi hapa For How International Clinic tunakusaidia kuyeyusha uvimbe kwa njia salama bila operation, unapona kabisa. Na pia mtu anaweza kuwa na mapungufu labda ya damu mwilini, umeona, pia anaweza yakaleta madhara kwa affect mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Damu ndio inabeba virutubisho, damu ndio inasafisha mwili. Pia mtu anaweza kuwa na sumu nyingi kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula au kwenye mwili. Kwa ukija hapa For How International Clinic, tuko Ubungo Plaza floor ya kwanza, tutakufanyia detoxification, kutoa sumu. Pia inaweza kuwa mtu labda na asidi ndogo ndani ya mwili. Asidi ndio inahusika katika kuvunja vunja chakula na kuua wadudu. Hydrochloric acid inaweza kuwa ndogo ndani ya mwili. Tunakusaidia pia labda unakula chakula hakiwezi kumeng'enywa vizuri, una asidi ndogo na kadhalika. Ukifika For How International Clinic tutakusaidia hilo swala, tutakurudisha mwili wako katika hali ya kawaida. Baada ya hapo ndo tutakushauri chakula ili uweze, kwa sababu kama nilivyosema la kwanza, tiba asilia unatumia muda mfupi, dawa za pharmacy unatumia muda mfupi, supplement unatumia muda mfupi, ila chakula au nutrition ndicho ambacho tumeumbwa zaidi ya mabilioni mabilioni ya miaka ili tuweze kusurvive nacho, ili tuweze kuishi nacho muda mrefu na milele bila madhara yoyote. Vyote vilivyobaki vina madhara. Ndio maana hata vitabu vitakatifu vyote duniani vinasema tiba ya kwanza ya Mwenyezi Mungu ni mimea, ni chakula. Full stop. Ndiyo ndugu yangu, kwa hapo nimeshamaliza, na kuna kitu cha mwisho ambacho ningependa kuwagusia Kwa watu ambao wenye matatizo ya pressure, kisukari au stroke ambayo inasababishwa na mshipa kuziba au maumivu ya mgongo, kiuno, shingo. Maumivu ya mgongo, kiuno, hii ni suluhisho kubwa sana kwa maumivu ya mgongo, inaitwa reflexology. Ni suluhisho maumivu ya mgongo, kiuno, ganzi, miguu kuwaka moto, na ina matokeo ya moja kwa moja kuanzia siku ya kwanza. Na ndio maana mkeka bei yake kwanza unauzwa ni 260,000, ni wa kudumu kuanzia miaka 5 mpaka miaka 7. Badala ya wewe waliokuaminisha kwamba unatakiwa uishi kwa dawa milele, ukiwa na ugonjwa wa pressure au sukari unatakiwa uishi na dawa milele, sio kweli, kwa sababu huu mkeka ni wa Japani na wa China. Una uwezo kukatisha matumizi ya dawa kwa magonjwa yasiyoambukiza ili mtu aweze kuishi kwa kutegemea chakula, nutrition kama nilivyokuambia, na sio dawa. Umeona? Hauwezi kuishi kwa dawa milele, hizo zio dawa za asilia, dawa za hospitalini au supplement, hauwezi kuishi nao milele. Ila unaweza kuishi milele kwa kutegemea reflexology na chakula bila madhara yoyote. Huu ni mbadala wa mazoezi, ni mbadala wa physiotherapy, ni mbadala wa kufanya masaji mwili mzima. Na kwa mfano labda una ganzi vidole vitatu, ukikanyaga hapa vidole viwili vinaachia kabisa siku ya kwanza. Baada ya kuona uwezo wake ndipo unapolipia na sio kabla. Tunatanguliza tiba kwa sababu tuna uhakika wa matibabu kupitia mkeka au reflexology. Tunasaidia jamii kwa hakika, ni uhakika. Amina, amina.